Na baada ya chereko chereko, nderemo, vifijo na shughuli kubwa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kumweka wakfu aliyekuwa Mheshimiwa sana Padre ambaye alikuwa askofu mteule. Sasa hivi tunazungumzia habari ya askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Mhashamu Baba Wilbrod Kibozi. Shughuli yake imeisha. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunawashukuru sana marafiki wetu wa Johari Media ambao mlitufuatilia. Sasa leo kwa bahati baba askofu anapata nafasi na watu wa Chidachi wanakuwa na bahati kubwa, kwani tangu baba huyu awekwe wakfu siku chache zimepita, hata mwezi mmoja haujaisha, anaingia kwenye utume rasmi. Na tukio la kwanza kabisa ni hapa parokia ya Chidachi. Ni moja kati ya parokia ambayo mazingira yake ni ya ajabu sana. Tuko na baba paroko ambaye pia ni baba dekano ambaye pia alikuwepo kwenye maandalizi pia wakati ule. Natamani kufahamu kusikia mawili machache kabla hatujakwenda kuona shule yenyewe live kabisa bila chenga. Mimi naitwa Leonard Mwacha na karibu sana parokia ya Chidachi. Baba, tusifiwe Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa mara ya kwanza labda tunakutizama, nimesema baba paroko lakini sijataja jina au parokia mtakatifu nani. Hebu tueleze hapo taratibu.
Asante sana Radio Johari Media kwa kutufikia hapa Chidachi. Kwa kweli ninayo furaha ya pekee katika tukio linaloendelea. Kwanza kabisa tulishafurahi mno kumpokea Mhashamu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Na hata nyinyi wenyewe Johari Radio Media ni watu ambao mlikuwa mstari wa mbele kurusha tangazo lile, na watu wengi wanasifu mambo yalienda vizuri. Tumshukuru Mungu kwa yote, tumshukuru Baba Kinyaia, tushukuru mapadri wa jimbo, masista, watawa wa kike kwa wa kiume, waumini wote, parokia zote kwa namna tulivyoshikamana katika tukio hilo. Na kwa namna ya pekee kabisa ninayo furaha kubwa mno kwamba mtu huyu huyu tulioshiriki kumpongeza wote kwa mara ya kwanza anafika katika parokia ya Mwenye Heri Carlo Steve Chidachi kwa tukio la kiimani la sherehe ya Acies ya Legio Maria. Acies ni neno la Kilatini lenye maana ya jeshi la Maria, mama aliyetuzalia kitakatifu, aliyetuzalia Mungu mtu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, ambaye tunampa heshima tukishirikiana naye waumini kupambana na adui shetani. Ndiyo maana tunafanya sherehe kila mwaka, na waumini wote wanalejio wakishirikiana na waumini wengine wanaweka tena ahadi zao upya mbele ya Bikira Maria kwamba tutakuwa waaminifu kwake. Ni mali yako Maria, malkia wangu na mama yangu, na yote niliyo nayo ni mali yako. Hicho ndicho kiapo tutakachokiweka leo sisi sote, tukionyesha ni namna gani tutashirikiana na Mama Bikira Maria kupambana na adui shetani.
Na kwa sababu sasa ndo anaanza rasmi utume wake na ni tukio la kwanza kwenu kama parokia, kwanza mlipata changamoto katika kumpata na mlivyokubaliwa sasa kwamba atakuja kufanya hivyo, mlijisikiaje?
Niseme tu kweli, maandalizi haya yote tumefanya na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, na mpaka jana majira ya jioni jioni tulishapeleka ratiba kwa Baba Askofu Mkuu kama siku tatu zilizopita. Jana ndio nilienda kuweka mambo sawa, nikiwa kwenye harakati za kumtafuta Baba Askofu Mkuu. Kama mnavyofahamu, yuko busy na shughuli za hapa na pale na nini. Basi baadaye nakutana na huyu mhashamu msaidizi Askofu Wilbrod Kibozi, tunasalimiana. Basi nikampa habari namtafuta Baba Askofu Mkuu kwa mambo ya Chidachi. Akaniambia usikute ni hili tukio la Legio Maria. Nikamwambia ndio hilo hilo. Basi akaniambia habari njema kwamba ameshapangwa kuja kufanya tukio hilo. Basi kwa kweli moyo wangu ulirelax kabisa. Nilifurahi mno kwa sababu sikutegemea kwamba angekuja yeye, hasa ukizingatia ni mpya mpya hivi. Ni kama ndio gari imetoka kwenye karatasi zake, baraka zile bado tamu, bado nyeupe, zinakuja Chidachi. Nilifurahi mno. Na kingine kilichonifurahisha sana binafsi ni pale ambapo nilivyofikiria siku za nyuma kwamba yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa mito wakati mimi najiunga na Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na wakati ule tunahojiwa sasa na askofu, je, unashuhudia kwamba mtu huyu anastahili? Yeye ndiye aliyetoa jibu kwamba baada ya kuwahoji waumini na kupata habari zake, ninashuhudia kwamba anastahili. Kwa hiyo mtu huyu huyu Aliyeniidhinisha niwe shemasi ndiye huyo huyo amepata uaskofu na anakuja kwangu. Na aliyenipa upadrisho, aliyenipa ushemasi ni Baba Ruwaichi ambaye juzi tu hapa tarehe 16 ameadhimisha miaka 25 ya uaskofu wake. Na vile vile aliyenipa upadrisho ni Baba Nyaisonga ambaye tarehe 26 pia naye anapata msaidizi askofu kama jimbo la Dodoma lilivyopata msaidizi askofu. Kwa hiyo ni habari njema, ni matukio yanayonipa hamasa fulani, naona kweli tunakuwa kiimani na ninafurahia matunda ya wito wangu, nafurahia matunda ya wito wa wengine, na hasa huyu Askofu Kibozi ambaye kwa kweli tumepishana mwaka mmoja kwa upadri. Yeye amepata 2010, mimi nimepata 2011. Kwa hiyo unaweza ukaona ujirani uliopo, amenilea, nimekuwa mwanae, amekuja kuwa tena askofu wangu na anakuja parokiani kwangu. Kwa kweli nimejaa furaha tele. Na hata nilipotoa habari hizi kwa waumini, wamefurahi na wamekuja kwa wingi, mtawaona kanisani, na basi tutaadhimisha tukio hilo na nyinyi mtalirusha live kama mlivyo na vyombo vyenu hivi mnavyoturusha live, watu wanaona tukio linavyoenda, na wapongeza na nyinyi kwa kazi nzuri mnavyofanya. Basi mimi niseme tu asante Mungu, asante Yesu, asante Mama Bikira Maria, asante kwa yote. Asanteni sana.
Haya, mimi tunakosa mpaka la kuuliza. Lakini hebu turudi kidogo kwenye parokia yako. Kuna milima umezungukwa, hali ya hewa nzuri, watu naona kwa chini, nyumba kule. Hebu tueleze kidogo hali ya hapa.
Kwa kweli hali ya hapa ni hali ya hewa tukizungumzia na kijiografia, parokia imekaa mahali pazuri sana.
Na kijiografia pia.
Kwanza ni mlimani, kama vile Yesu alivyokwenda mlimani kusali. Alafu kuna kaubaridi fulani hivi, na nyinyi wenyewe najua mnakashuhudia. Alafu tumejaribu kuboresha mazingira kushirikiana na kamati tendaji na waumini wote wa Chidachi kwa nguvu moja. Parokia ina miaka 4 tu sasa, karibu na miezi 5 sasa. Maana tulikuwa parokia rasmi tarehe 27 mwezi wa 10 2019. Kwa hiyo ni muda mfupi tu, lakini waumini wa hapa wamechangamka, walinipokea vizuri, wanachapa kazi vizuri. Ndio maana unaona mabadiliko, kuna nyumba hapo, kuna nyumba ya mapadri tayari, kuna gari la parokia tayari, nyumba, ofisi za parokia mnaziona, na ndio hapa mnaponihoji. Basi na eneo nzima tumeotesha miti mwaka huu takriban miti 510 hivi kwa ajili ya kuboresha mazingira haya. Ninaamini miaka michache tu ijayo patakuwa kama yale mazingira aliyokuwa anaenda Yesu kusali kule mlimani. Naamini tutafanana na mazingira hayo.
Mna mpango wa kufanya kituo cha hija hapa sababu naona mlima mkubwa mrefu kweli hapa.
Kwa kweli ndio mategemeo yetu makubwa. Kama tutapata ridhaa ya maaskofu wetu hawa, tunategemea tuje tufanye kituo cha hija, dapo ni gharama, lakini tunaamini kwa Mungu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria hakuna kinachoshindikana.
Okay.
Tutafikia huko.
Padre nani tena?
Mimi kwa jina naitwa Padre Feliciani Makusaro Philip, ni paroko wa parokia ya Chidachi na ni dekano wa dekania Mtakatifu Agustino wa Hippo ambaye inajumuisha parokia rasmi 4 na moja tarajiwa. Parokia ya Bihawana, parokia ya Ntiuka, parokia ya Mwenye Heri Carlos Tibu Chidachi, parokia Mtakatifu Yohani Mtume, kwa kifupi St. John, na kuna parokia tegemewa ya Michese. Hizo parokia hizo ndizo zinazounda dekania Mtakatifu Agustino wa Hippo. Na kwa mara ya kwanza askofu mpya anaingia katika dekania hii, na kwa namna pekee parokia ya Chidachi, Mwenye Heri Carlos Steve Chidachi. Asanteni sana.
Basi na mimi nasema asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Johari Media, uendelee kupata mengi na mazuri zaidi. Hivi punde ingia upande wa live kuweza kushuhudia rasmi kabisa Baba Askofu Wilbrod Henry Kibozi akiongoza ibada hii ya wanamtume, watu wanafanya utume wa Legio Maria, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.